Na unajua kazi ya broker, ili upate hela lazima uwe mwongo.
Yes.
Si unafahamu? Najua ni amfahamu wajao mabroka wa madini. Lazima uwe mwongo. Sasa naokoka namna gani? Na mimi najua walokole hawataki kuwa waongo. Maana hata ambaye hajaokoka anajua walokole wanapaswa kuwaje.
Yes. Yes.
Ndio maana mlokole akichemsha tunamwambia wewe hujaokoka. Hata mpagani anamwambia.
Yes.
Sasa naokoka nitapata wapi hela? Hicho kilikuwa ni kipingamizi changu. Hiyo ilikuwa ni kizuizi changu. Unataka kumwona Yesu, lazima ushinde vizuizi, lazima ushinde vipingamizi.
Yes. Yes.
Biblia inasema huyu Zakayo, huyu tajiri akasema nataka kumwona Yesu, lakini Biblia inatupa kujua kwamba alikutana na vipingamizi.
Yes.
Moja ya vipingamizi, Biblia inasema umati ulikuwa mkubwa, kwa hiyo hakuna namna anaweza kupenya kwenda kumwona Yesu.
Yes.
Kwa hiyo Zakayo alibidi avunje vile vipingamizi, lakini Biblia inatuambia alikuwa na kipingamizi kingine, alikuwa mfupi wa kimo.
Yes.
Kwa hiyo ni mfupi wa kimo, lakini kuna kizuizi kingine Biblia haijasema, mimi nakiongeza kwa mafunuo.
Yes.
Unajua ni ngumu sana kwa tajiri kuanza kufuatana na maandamano, maana ile maandamano ilibidi aache gari pembeni, ilibidi amwache dereva pembeni, alafu na yeye aje kwenye maandamano, lakini vizuizi vimesimama.
Yes. Yes. Mm.
Lakini huyu ndugu Zakayo akasema nataka kumwona Yesu.
Yes. Amen.
Ninaongea na mtu mmoja, ninajua dada yangu na kaka yangu unaye vizuizi, lakini leo ni siku ya kuruka hivyo vizuizi ili muone Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes, Jesus.
Inawezekana vizuizi vyako ni biashara ya baa unayoifanya.
Mm.
Inawezekana vizuizi vyako wewe ni nyumba ndogo. Inawezekana vizuizi vyako ni yule mama anayekupa pesa.
Yes.
Inawezekana vizuizi vyako ni taratibu za familia na ukoo wa kwenu. Inawezekana taratibu kizuizi chako ni bosi wako kazini.
Yes.
Lazima uamue. Naomba nikwambie ukweli, hakuna mtu atakayemwona Yesu kama hayuko tayari kukabiliana na huo msalaba, kushinda hicho kizuizi.
Amen. Yes.
Kila aliyemwona Yesu alishinda vizuizi vyake.
Amen.
Aliamua ni